Ni kuiomba Wizara ya Ardhi. Halmashauri zote zinaendeshwa kwa mapato. Tunakusanya mapato ndio tunatekeleza miradi ya maendeleo. Na halmashauri ambayo haikusanyi mapato tunalaumiwa. Mkurugenzi atalaumiwa, watendaji watalaumiwa, na hata waheshimiwa madiwani watalaumiwa kwamba wameshindwa kusimamia halmashauri katika ukusanyaji wa mapato. Moja ya mapato tunayokusanya halmashauri ni hayo malipo ya ardhi na kodi mbalimbali. Nadhani mmesikia hapa Kinondoni tunaidai Wizara ya Ardhi shilingi bilioni 1 na milioni 800. Fedha halali kwa mujibu wa sheria, ile 20% ambayo ilitakiwa irudishwe kwetu kutokana na makusanyo ambayo tumeyakusanya kutoka kwa wakazi wa manispaa ya Kinondoni. Fedha hizi hazijarudishwa kwetu, na sisi tumeziweka kwenye bajeti yetu kwamba kuna kitu zilitakiwa ziende zikafanye. Bilioni 1 na milioni 800 ni fedha nyingi. Sasa kama hawatarejesha, ina maana zitaendelea kuwa, zitaongezeka. Kadiri watu wanavyolipa zinaongezeka. Upo uwezekano wizara haitazirudisha. Lakini shughuli za upangaji wa mji, uendelezaji wa miji zinafanywa na halmashauri. Na sisi tulitegemea ada hii ya 20% inayotakiwa kurudishwa kwetu, tukichanganya na zile za kwetu zikafanye kazi hiyo. Lakini wizara imekuwa kimya kuhusu jambo hili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kutumia kikao hiki tutoe wito kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na waziri mwenye dhamana wahakikishe wanaturejeshea fedha hizi. Ndugu yangu Deogratias Ndejembi, waziri wetu wa ardhi, tunajua kilio hiki cha marejesho hakiko Kinondoni peke yetu, inawezekana ni kwa nchi nzima. Wafanye wanavyoweza, warudishe fedha zetu ili tuzitumie katika kuendeleza manispaa yetu, lakini na miji yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunaendelea kuchapa kazi kama nilivyoeleza, tunaendelea kushirikiana. Nimesikia mipango ya halmashauri ambao sasa Kinondoni tumetengeneza kanda. Nadhani tutakuwa kwenye matazamio walau kwa miezi mitatu tuone wanafanyaje kazi. Lakini matarajio ya kanda hizi tulizoziunda za kwenda kufuatilia mapato zitaongeza mapato yetu katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na tukipata mapato makubwa, mapato haya yatasaidia katika utekelezaji ama usogezaji wa huduma kwa wananchi wetu.
Na changamoto moja ya kuondoka kwa mlipa kodi mkubwa wa ushuru wa huduma za Service Levy, kampuni ya Total Energy, imeathiri kwa kiasi kikubwa, kwani mteja huyu alikuwa anachangia takribani Tanzania shilingi bilioni 1.7 ya bajeti nzima ya ushuru wa huduma. Changamoto ya pili ni kutorejeshwa kwa fedha za 20% ya kodi ya ardhi, ambapo mapato yake yamejumuishwa kwenye makadirio ya bajeti ya mapato ya ndani ya kiasi cha shilingi Tanzania bilioni 1.8 hadi sasa. Ya tatu, ucheleweshaji wa marejesho za fedha za kodi za majengo, property tax. Ingawa sasa hivi tumerudishiwa, kwa hiyo halmashauri itakuwa inakusanya direct. Mara before tulikuwa tunapata marejesho kutoka kwa TRA na TANESCO kutulipia kwenye mita za umeme. Mwisho, changamoto, baadhi ya wawekezaji kutolipa madeni yao kwa wakati kunachangia kutofikia malengo, ingawa jitihada zinaendelea kuhakikisha wote wanalipa kwa wakati. Azimio la kamati yetu, kamati ya fedha, tumesema kwamba utaratibu wa ujenzi katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, tulikubaliana kwamba kila anayetaka kujenga kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ni vyema afuate taratibu za kisheria za ujenzi. Aidha, eneo la Kunduchi ambalo eneo korofi kwa baba yao, wanaojenga wahakikiwe. Kuna watu wanajenga ambao wengine hawajalipa ushuru wa ardhi kama makubaliano ambayo tulikubaliana walipe ardhi huko hawajalipa. Wahakikiwe, kila anayejenga akahakikiwe.
Kama ameweza kulipa pesa halmashauri katika idara ya ardhi. Vinginevyo wazuiwe wasijenge mpaka hapo watakapolipa. Maana baba yao tukubaliana naye alipe, alilipa kidogo na kiasi kikubwa bado hajalipa, na viwanja anauza na watu wanajenga.
Azimio la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni uvamizi unaofanywa na baadhi ya wananchi kwenye maeneo ya wazi, yani open space, na kufanya majenzi bila kibali cha ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na uvamizi katika maeneo ya manispaa. Aidha, kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakivamia ili baadaye wafanyiwe urasimishaji. Jambo hili ni kinyume na sheria na utaratibu wa nchi yetu. Serikali haitaweza kufumbia macho swala hili. Hivyo iliazimiwa kuwa hatua za kisheria zichukuliwe haraka kwa kuwaondoa wavamizi wote waliovamia maeneo haya kwa kuwa wamekuwa wakisababisha migogoro isiyo na tija. Pia inasisitizwa kuwa wananchi wasijenge bila kuwa na vibali vya ujenzi. Aidha, idara ya mipango miji na mazingira ihakikishe inaendelea kulinda maeneo yote ya umma na kufufua mipaka na kuyapatia hati miliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio la pili ilikuwa ni kuhusu upimaji na upanuzi wa zahanati ya Ananasif eneo lililolipiwa fidia. Ilielezwa kuwa kutokana na ufinyu wa maeneo katika kata za mjini, iliazimiwa kuwa manispaa iangalie namna ya kufanya ujenzi wa ghorofa badala ya ujenzi wa msambao. Lengo ni kuweza kuboresha huduma kulingana na eneo husika.
Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha kuna zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kulipa fidia, lakini kama unavyojua utaratibu wetu tunakusanya ndipo tunalipa. Sasa konsani yetu kubwa kwa robo ya kwanza na ya pili ni upelekaji wa fedha katika shule, kwa maana kwamba utekelezaji wa miradi yetu ya shule. Lakini na imani robo hii ya tatu, na kwa baraka zenu tuombe tu kwamba kadri tutakavyokusanya tutahitaji kutenga kwa ajili ya fidia. Sio fidia hiyo tu, lakini hata ile fidia nyinginezo za Mabwepande na maeneo mengine pia zimekuwa zipo katika pipeline ya kulipwa. Kwa hiyo tunapunguza kadiri ambavyo tunakusanya. Kwa hiyo sitaki kuahidi kwamba lini kitakamilika fidia, lakini ambacho naweza kusema katika kikao chako kwamba kadiri tunavyokusanya ndio kadiri tutapunguza kulipa fidia. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la makumbusho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelipokea soko la Tandale limekamilika almost 95%, ambapo kuna baadhi ya wafanyabiashara wameweza kuingia, lakini kwa vile Mheshimiwa diwani amesema kwamba kuna wengi ambao wanaleta bughudha wafanyabiashara katika eneo la Gavesco, na imani kwamba afisa biashara amelisikia, amelichukua na tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.